Kwanza kwa majina yangu naitwa Zamueni Adamu, ni katibu wa Yanga mkoa wa Ruvuma. Tupo kwenye maadhimisho ya wiki ya mwananchi kwa ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kama ambavyo mnajua waandishi wa habari, wananchi wiki hii wana jambo lao, lakini si haba na sisi Ruvuma tumejitokeza kama ambavyo naona wanachama wamejitokeza na mashabiki kufanya kazi za kijamii. Watu wameguswa na kile ambacho tumefanya. Tumefanya vitu vikubwa sana ndani ya msimu huu. Tumetoka kwenye makaburi ambayo, lakini wanayanga na sio kwa wanayanga na wana michezo kiujumla, tumeenda kufanya usafi, lakini mwishoni tumeenda kutoa damu hospitali ya mkoa ya Ruvuma.
Sawa sawa. Hiki ambacho mmekifanya siku hii ya leo kina maana gani kwenu mashabiki wa Yanga?
Kwanza hii ni salamu tosha kwa wadau mbalimbali wa michezo ambao pengine wao uwezo wao wa kuelewa au wa kufikiri wao unaishia njiani. Tunafanya hivi kuwa funzo kwa wengine, hususan wa upande wa pili. Nafikiri unaweza kujua kwamba tunawafundisha nini maana ya ubinadamu na nini maana ya wananchi. Tunafanya hivi kwa miaka yote ambayo toka tumeanza hili jukumu letu la wiki ya mwananchi. Nafikiri wao huwa wanaishia njiani, pengine hawaujui umuhimu wa mashabiki zao au wanachama zao, na ndio tunajaribu kutoa funzo. Lakini mwanafunzi asiyoelewa daima mwalimu huwa humwacha humsikiliza anayeelewa.
Hili linakamilika leo kwa kufanya usafi, lakini kesho ndio kilele kwa huko Dar es Salaam. Tuambie, kuelekea kwenye msimu ujao, unaionaje timu yako?
Kwanza nikwambie mwandishi wa habari, Yanga ni paka mwenye malengo na hali panya mwenye mimba. Tafsiri yake tunajua kwamba tunafanya hivi kwa sababu tunajua kuna kesho pia. Msimu uliopita umeona kilichotokea. Imagine msimu unayekuja kuna nini kinatokea. Kuna watu watakula dozi hutaamini.
Tarehe 13 ni mchezo dhidi ya Mnyama. Unauzungumziaje mchezo huu?
Automatically mnyama anakutana na binadamu. Sasa kama mnyama anakutana na binadamu unaweza kujua hakuna mnyama anayemzidi akili binadamu. Automatically tunaenda kupiga pale pale kwenye mshono, kwenye mtosi. Naam.
Rasianga, mkoa wa Ruvuma, aka Mugati.
Tuambie hiki ambacho mmekifanya leo kina maana gani wewe kwako wewe kama shabiki wa klabu yako?
Cha kwanza ndugu mtangazaji, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni Rasta. Rasta ni imani, na kama ni imani, siku zote unatakiwa ufanye jambo kwa vitendo. Kile unachokipata, tunatofautiana vitu vingi. Unaweza ukatoa hela lakini isiwe na thamani, lakini ukaenda kufanya jambo kwa vitendo kwa jamii. Kwa mfano, tumetoka kwenda kuwastiri ndugu zetu ambao maeneo waliokuwepo, tumekwenda kufanya usafi kwa kisha jinsi ambavyo unavyolala wewe na wao wanatakiwa wawe sehemu salama safi. Hali kadhalika. Tofauti na hapo ni kitu kimoja tu ambacho naweza nikasema, wananchi siku zote wana jambo moja, tuna jambo la kurudisha katika kile ambacho tunachokipata, tunarudisha kwa jamii. Kwanza ni heshima kubwa sana kwa klabu ya Young African, na ni klabu pekee ambayo ilimzaa Simba akiwa Sunderland, mtumwa Mwarabu asiyekuwa na ustaarabu hata kidogo. Miaka yote yeye atabaki kuwa mtumwa. Angalia mabingwa wamebaki mjini, wametulia pale Kigamboni, ila wao wamekwenda kwa Waarabu wenzio. Salamu tunawapa tarehe 13, hatuachi kitu.
Mtu pekee, kuna kitu kimoja nikwambie. Watu wengi kuna vitu wanajiuliza. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari utatamani kujua. Kabla sijamwachia katibu wangu wa GSM kusema neno, kuna mtukutu anaitwa Morrison. Yule sio mtukutu, yule mpira anaujua. Ndio maana alivyokuwa Yanga alikuwa anaupandia mpira, ila alivyokwenda kule akasahau kupanda mpira akavua bukta. Sasa amerudi nyumbani. Kwenye kitabu pameandikwa hivi: mtoto alimkimbia baba yake akaenda, baada ya kuta maisha ni magumu, kwamba ametoroka kwenda mjini, lakini alivyorudi akamwambia baba, nisamee, nimekosa, nimerudi nyumbani. Baba alichokifanya ni kumfanyia sherehe. Sina neno lingine, naomba nimwachie katibu wangu amalizie neno. Asante sana.
Shukrani sana. Mambo vipi? Ndio upande huu.
Safi, mambo vipi?
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Kennedy Oswald Bora Uzima.
Tuambie, kuelekea kwenye kilele cha siku ya mwananchi, wewe kama shabiki, hiki mlichokifanya kina maana gani kwako?
Maana kubwa ya wananchi ni kwamba kufanya shughuli zote za kijamii. Ina maana na sisi tumeshiriki leo katika shughuli za kijamii, tumeenda kuwastiri wenzetu kule ambao walikuwa Yaani tukizungumzia makaburi ya manispaa, ina maana kuna watu wamezikwa ni Wasukuma kutoka kaskazini huko, Wachaga wapi, lakini hakuna watu ambao wanaenda kuwatembelea na kuwasafisha yale maeneo. Sasa kwa leo hii sisi tumeshiriki kwenye hili jambo. Pamoja na hayo, ina maana kesho ni kilele chetu sisi cha siku ya mwananchi. Ina maana lazima tufanye jambo ambalo linaendana na jamii. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa maana kamili kwamba sisi ni wananchi na tunafanya kitu kwa ajili ya jamii.
Unaionaje timu yako kuelekea kwenye msimu ujao?
E bwana, timu yangu mimi iko vizuri sana, na wakikaa vibaya safari hii hapa kitanzania Tanzania watakufa nyingi sana yani kabisa yani.
Wao wanasemaje jeuri ya Yanga ni hapa hapa ndani, kimataifa ni matatizo.
Mwaka jana wao walisema hivyo, lakini kuna wachezaji sisi tulikuwa hawakuwahi kucheza kwenye ile kimataifa, walikuwa wamepata nani, lakini kwa mwaka huu wasubiri mziki wetu waone namna gani tunafanya.
Kwa tarehe 13 linakufa jitu.
Tarehe 13 shughuli ipo.
Na mimi nasema
Yani watakufa nyingi. Wao watasingizia kitu. Yani nasema hivi saizi na mwandishi wa habari usikie, watasingizia kitu kwamba wao hawajajipanga au yani timu yao haijaungana. Yani hicho kitakuwa kisingizio kikubwa, na ataongea tu hiyo siku, lazima ataongea tu kwa hawajaungana. Sisi hatujabomoa timu, sisi tumeongeza vifaa, lakini wao wamebomoa timu.
sana.
Wanakuita nani wewe?
Bwana Hasani Yanga, msemaji wa Songea, tawi la Songea mjini.
Tuambie kuelekea kesho kilele, una lipi la kusema?
Bwana, mimi cha kusema kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama. Tumekutana kama tulivyokutana wananchi wote kwa pamoja. Tumeenda kuazimisha, tumefagilia makaburi kule kwa ndugu zetu, wadogo zetu, wazee wetu, mambo yanaenda vizuri. Na hivyo bila kusahau kesho, napenda kuwaambia waandishi wa habari, kesho ni balaa kubwa. Siku ya mwananchi kesho ni balaa kubwa. Tumechukua baraka zote, tumefanya kama unavyoona, tumefanya usafi sehemu zote, tumezunguka na saizi tunatoka tunaenda hospitalini kwenda kuwachangia damu, kuwatolea damu wale wenzetu wasiojiweza. Nadhani mambo yote yataenda vizuri, mambo yote yako vizuri, mambo yote ni beauty beauty, yani fresh kabisa. Wananchi,
Naitwa Amina Kadala au Big Mama.
Asante. Tuambie unajisikiaje leo kuwa miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii kuelekea kilele cha siku ya mwananchi?
Kwanza najisikia happy, alafu yani najikuta kama ni mshindi. Yaani sio kama mimi ni mshindi, ni Yanga na naendeleza ushindi. Na nasema ni kwamba sasa hivi ni mwendo kipigo kipigo.
asante.
Yaani haturudi nyuma, tulivyoanza ni mwendo mwendo kipigo kipigo.
Asante.
Wanasemaje huyo Morrison kule amemshinda ndio maana karudi Yanga.
Hapana, mtoto karudi nyumbani, kule alienda kwa kufuata pesa, lakini mtoto karudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Morrison karudi nyumbani, tumempokea.
Unazungumziaje shughuli ya Aziz Ki kwenye msimu unaokuja?
Yaani huyo tena acha kabisa. Pale wamekwisha. Kuhusu Aziz Ki wamekwisha. Aziz Ki ni habari ya mjini. Yaani pale katika vitu tumeweka. Wajiandae, wajipange, wape salamu.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga, mwendo wetu ni ule ule, tumeanza na tunaendeleza, tunamaliza kipigo kipigo. Kuonewa sasa basi.
Shukrani sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Umi Linus.
Tuambie, umejisikiaje leo kuwa miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii kuelekea kilele cha siku ya mwananchi?
Kwanza nimejisikia vizuri sana na kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana ni swala la usafi wa makaburi. Nimefurahi sana sana sana.
Tuambie kuelekea kwenye msimu ujao, ukitazama timu yako unaionaje?
Timu yangu iko vizuri, tumesajili vizuri, viongozi wako safi, tunamshukuru Mungu, tuko salama kabisa.
Mchezaji gani anakuvutia sana kwenye kikosi hiki cha Yanga?
Mimi kiukweli ni wote, ila Mayele, Faisali na huyu mwingine mgeni Aziz Ki, beauty beauty.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga kuelekea kesho, siku ya kilele cha mwananchi.
Naomba sana tutulie, tuwe watulivu. Siku yetu ni kubwa sana, tukatulie kule, tukashangilie vizuri. Mwendo ni ule ule, wembe ni ule ule, ni beauty beauty. Asante sana.
Safi brother.
Wanakuita nani wewe?
Wananiita Oscar Yanga, Oscar Yanga, Oscar Yanga.
Huyo Oscar Yanga, yaani wewe unajiamini kabisa Oscar Yanga.
Yanga damu, Yanga lialia.
Tuambie kesho mnaazimisha siku yenu na hiki ambacho mmekifanya kina maana gani kwako kuelekea kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania?
Kaka, sisi tumejipanga. Tunachokifanya sasa hivi hapa, kwanza tunarudisha kwa wananchi kile kilicho kwa wananchi. Tunatoka kufanya usafi kule katika ile makaburi ya Mfaranyaki walikolala wenzetu. Tumekuja hapa 88 kufanya 1 2 3 kama walivyoona au mnavyoona.
Tukitoka hapa tunaenda kutoa damu pale hospitali ya mkoa, ndio maana nakula kitu hiki, umeona bwana, nikamimine damu kwa kutosha, au sio?
Kuelekea kwenye msimu ujao unaionaje timu?
Yanga ni balaa, Yanga ni moto. Yanga ni moto, Yanga ni beauty beauty.
Tarehe 13 unajua sio mbali, mchezo dhidi ya mnyama. Unasemaje kwenye hiyo tarehe?
Sasa na mashaka ya kitu kimoja, wanaweza silete timu uwanjani. Wanaweza silete timu uwanjani kwa sababu sasa hivi forward zetu ni moto. Hapa kuna Faisali, hapa kuna Mayele, hapa kuna Aziz Ki, kuna Lomalisa, baba kuna Bigirimana, Bigirimana si Bigirimana, Bigili. Hatari baba.
Shukrani sana.
Musa Rashidi Kambutu hapa kutoka tawi la kata ya Ruvuma.
Tuambie, umejisikiaje leo kuwa miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii siku hii ya leo hapa Songea?
Kwanza niseme hii ni mikakati yetu ambayo tumejipangia kila mwaka. Wakati nafika katika wakati huu huwa tunafanya jukumu kama hili. Watanzania wote wanajua hilo na sisi tumejipanga kwa mambo.